Anaitwa Ali Shabani Kamwe, semaji la Wanayanga, tupe vitu baba.
Ukitaka kujua kama Yanga tumefanikiwa sana, ni hawa watu kuanza kutumia neno ipo siku.
Namna hiyo, yani wanasema ipo siku tutawafunga Yanga, ipo siku tutawafunga Yanga. Yani kiufupi nyinyi simbilisi.
Kubalini timu mbovu, hamna timu. Tumewaacha mbali, kubalini hilo jambo, jitafuteni.
Semaji, piga nyundo nyingine ya kichwa, bado wanapumua.
Fountain Gate hiyo, Singida ndio wanataka nafasi ya pili hiyo. Nyewe kaeni vikao, sijui wazee muingizwe chaka, mwakani tena shirikisho.
Tutawacheka sana, yani makolo siku hizi wanaishia kusema.
Yanga ipo tu siku yao ya. Yanga ipo tu siku yao. Ukiwauliza, hey, siku yao ipi mnataka mkutane nao mwafunge?
Huwaga wanajibu nini?
Ipo tu siku yao, wewe subiri tu. Ipi lini? Yanga wanasema lini? Ipo tu siku.
Hapo kwanza nicheke, eti makolo wakilala usiku huwaga wanamuota mchezaji gani?
Sio wanaweweseka. Hey, Maxi. Tunawanyanyasa hadi raha. Yaani nasikia raha. Sasa moyo wangu baridi.
Wanasemaga ukiwa mchokozi ni lazima uwe na kaka mwenye nguvu. Wewe unawachokoza makolo, je una nani?
Mimi nawachokoza makolo kwa sababu najua nina Aucho daktari, na Djigui Diarra, na Kennedy Musonda, na Clement Mzize, na BBD, na Mwamnyeto, na Baka.
Semaji inatosha, utawaua. Alafu makolo eti ukiwasema wanakasirika.
Wewe timu unasema unakuwa mkali. Timu una kweli, lazima usemwe.
Wakitaka simbilisi wasisemwe ule mkia wao.
Wakiufyata tutawaacha. Wasipoufyata wakijifanya na mapembe, pelekea moto tu sisi.
Wakitaka wasisemwe simbilisi ule mkia wao. Wakitaka makolo wasisemwe ule mkia wao. Wakitaka Simba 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 wasisemwe ule mkia wao. Wakitaka simbilisi wasisemwe ule mkia wao. Wakitaka simbilisi wasisemwe ule mkia wao. Wakitaka simbilisi wasisemwe ule mkia wao.